Jessica Richard ni mkazi wa Iyumbu. Kero yangu nina eneo mtaa wa UDOM. Lile eneo tuko watu wawili. Kuna mtoto wangu anaitwa Amani Juma Mauya na mimi naitwa Jessica Richard. Sasa lile eneo kuna upande mmoja waliingia watu ambao mimi siwajui. Wakasema wenyewe wamenunua viwanja kwenye jiji. Na pale kwenye eneo lile kuna barabara kubwa ambayo imepita. Sasa katika kuwauliza wakawa wakali wanasema mkaulize jiji. Tunaomba kama mkurugenzi, tunaomba tusaidie katika eneo hilo. Mimi tu sina mengi, ndo hayo.
Ni vizuri zaidi sana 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 tukazingatia sana yale tuliyokuwa tunakubaliana kwenye rasimu hii. Tukifanya hivyo hakutakuwa na ugomvi baadhi ya viongozi na hata wananchi kwa ujumla. Lakini tukikiuka rasimu hii, maana yake tutakuwa tunajipa kazi nyingine nzito zaidi ambayo kuipangua itakuwa ni shida. Lakini tukizingatia rasimu hii tutakwenda pamoja na hatutakiuka na tutafanikiwa.
Bigae, nalalamika kwa ajili ya mama yangu. Pale kwenye eneo lake mara ya kwanza alivyopima ilikuwa square mita 400. Ilivyokuwa square mita 400 akaenda akaambiwa, akapewa barua ile, akaenda kulipia. Baada ya kulipia ile 150,000, alivyorudi amepewa barua iliyoandikwa square mita 200. Je, hilo itakuwaje?
Naso, niendelea.
Kwa majina anaitwa Nason Josia Lugunyale. Mimi nina kero mbili au matatizo mawili. La kwanza, kwenye vikao vyetu na hawa warasimishaji pamoja na wananchi na zile kamati, tulikubaliana kwamba kwenye upimaji wetu hasa kwenye kutafuta barabara lazima kutakuwepo na uchangiaji wa mtu wa upande wa huku na upande wa huku. Sasa inatokea kwa mfano imepita kwenye upande wa mtu mmoja, tatizo hili linakuwaje? La kwanza hilo. La pili, katika upimaji huu, je, kuna uwezekano mimi nimepima viwanja vinne au vitano alafu nikavilipia vyote pasipo kutoa eneo? Hiyo ndo shida yangu kubwa nataka kujua.
Nitumie fursa hii kwenye kipengele hiki. Dodoma ni jiji. Ukishasikia sehemu imekuwa jiji, sio jiji tu, jiji la makao makuu ya nchi. Matapeli nao huwa wanaongezeka. Maana na mimi niwe mkali kidogo kwenye hili. Hii lazima niiseme. Nisiposema mimi hamna mtu atasema. Matapeli wanaongezeka. Mtumba tunafanya zoezi kama hili pale upande wa pili wa mji wa serikali. Zoezi kama hili linaendelea. Lakini kuna watu pale wameegesha, hawana kiwanja, hawana shamba, hawahusiki na lolote. Maisha yakienda hivi, hata hizi juhudi tunazofanya za kuwapimia watu ardhi, tutakuwa tumepoteza nguvu bure. Lakini kwa kuwasikiliza leo wale watu 23, alafu mwenyekiti, wenye viti wawili wamenyanyuka, watatu hapa. Mwenyekiti mstaafu yule bwana wa petrol station pale naye amenyanyuka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwanza ukiangalia kwa haraka kwa taaluma nilionayo ya mipango miji vinarekebishika. Yaani kwa haraka kabisa ukiviangalia vingi vinarekebishika. Sasa mimi niseme nianze na jumla, alafu nitakuja na vitu nitakuwa naokoteza. Kuna vingine wataalamu wamejibu. Kwenye ardhi ni sheria. Sasa ndio maana tulikuwa tunataka tuongee kabla tujaenda kusimamia sheria. Kwenye ardhi vitu vingi vimepangwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tukisema tukienda mbele tukatoa hati. Ukishaitoa hati, hati katika mchakato wake maafisa ardhi nao hapa huwa ndio wanasaini hapa. Inaenda pale kwa kamishna, naweka mkono, inaenda kwa msajili, inasajiliwa. Ikishasajiliwa tu pale, utaratibu wake wa kuifuta sio mchezo. Moja ya masharti ya msingi ya miradi hii, hakikisha mtu anabaki kwenye eneo la mradi. Yaani mtu wa Nyerere abaki Nyerere, mtu wa Mwinyi abaki Mwinyi, mtu wa Iyumbu abaki Iyumbu, wa UDOM abaki UDOM. Ili abaki pale ni lazima Tumsogeze mmoja wenu afu akae yeye. Kule tulichofanya baada ya kuchukua 30 kwa 70, jiji likachukua 30 yake likawagaia wananchi wale walioingia kwenye miundombinu. Of course ndio lengo la ile 30. Ile 30 inabidi muielewe sana. Kuna watu wanaingia kwenye barabara, kuna watu wanaingia kwenye mashule, wale ile 30 ndio tunaanza nayo kuwapa wale. Baada ya hiyo kuna change inabaki, inaweza ikawa 10% au 7. Tunawauzia Watanzania wengine wote ambao watahitaji maeneo yale. Kwa hiyo kuna wakati fulani tukienda hivi tunaenda vizuri sana, lakini lazima tukubaliane mwisho wa siku mnufaika namba moja wawe wananchi wa eneo lile pale.